Okay, kitu wacha niongelee Arsenal yangu.
Pressure. Eh.
Msipee coach pressure.
Eh? Wacha niongelee Arsenal yangu.
Coach ako na watu wake.
Baadhi mnatubo.
Okay, sahii watu mashabiki wa Arsenal kama mimi tuna expect a striker because si hapo ndo shida kubwa imekuwa sana kwa hii klabu yetu ya Arsenal.
Kwani muna
Na tumekuwa na two top strikers ambao tulikuwa na target. One, Benjamin Seko ama Sesko kutoka kule RB Leipzig. Alafu mwingine anaitwa Victor Gyökeres, jamaa wa Portugal, no, I mean jamaa wa Sweden, I mean Portugal na Sporting. So what Arsenal when kitu inafanyika Arsenal pale ni wanaangalia miaka. One, ukiangalia
What is wrong with this one? Huyu anasema nini?
tulia niwaelezee, tulia niwaelezee, tulia.
What is wrong with this one?
Sikiliza.
Wachana na Cable.
Mnataka kuchukua mtoto wa 12 years?
Unajua mimi ni defender wa Cable number 1.
22, sikiliza.
Wachana na Cable
Sikiliza.
Yes.
tafadhali.
Gyökeres ako 27 years. Na alisema hataki kwenda Manchester United. Venye alisema hivyo Arsenal wakachangamuka mbio. Wakaenda wakapeana bid ya kwanza.
Ya pesa ngapi?
Ye ilikuwa 40 something plus 8. Unaelewa? So meaning wanataka 50 something.
Unakumbusha ile video ya 40 plus 1.
Na ukiangalia pale Sporting wakasema no way. Sisi kama si 8 ama ngapi amuguzi. As much as jamaa anataka kwenda, lakini sisi tunataka tumuuze eBay.
But huyo ndiye atawawinia kikombe.
Watu wengine, lakini Arsenal wakasema hii bei iko juu sababu jamaa miaka imesonga 27. Lakini ukiangalia Benjamin Sesko ako 22.
Hebu enda uangalie tag ya nani saizi Mo Salah saizi.
Ena. No, of course najua iko juu.
Ni pesa ngapi? Alafu unasema huyu kijana ako juu. Na ako na bao ngapi this season? Mwangalie stats zake.
But sasa nimesikia Arsenal wameanza kugamble tena.
Miaka si kitu. Cristiano ako 40.
Wanasema kama si Benjamin Sesko ni Watkins. Sasa Arsenal hatujui who will, sijui tutasign nani.
Mnaenda kusumbua Watkins. Ule ndio angewasaidia.
Sawa sawa.
Ule kijana ndiye angewasaidia.
Let me kidogo tu Zita. Wacha nisaidie Cable hapa.